Nakukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Moja kwa moja tuelekee katika masuala ya ligi kuu, ambapo bodi ya ligi Tanzania TPLB imesema msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara utaanza bila mdhamini mkuu, lakini mipango ya kumpata mdhamini huyo bado inaendelea. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura amesema ligi hiyo itaanza Agosti 22 kama kawaida mwaka huu, kama kawaida chini ya wadhamini wenza Azam TV na benki KCB.
Tumesema tumeamua kuanza ligi bila title sponsor kwa sababu kubwa ya kalenda yetu ya mashindano. Kalenda yetu ya mashindano inatuelekeza tarehe 22 tuanze ligi, na sisi bado tuna majadiliano na watu ambao wanataka kuwa wadhamini wakuu wa ligi, na wao tumeshawafahamisha kwamba ni lazima tuanze ligi kwa mujibu wa kalenda. Tukishakubaliana nao wataingia wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo ni eneo ambao kusema kweli tulipenda watu walifahamu kwamba klabu tumeshawafahamisha rasmi tunaanza ligi bila title sponsor kwa sababu hizo tulizozieleza, lakini haimaanishi kwamba ligi haitakuwa na title sponsor. Kwa hiyo vile vile jina la ligi litategemea ni nani anaingia kama title sponsor. Kama atakuwa na rights hizo mpaka za jina, basi tutawafahamisha. Kama atakuwa hana, basi itakuwa bado itaitwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Bado tuko kwenye mazungumzo na wadhamini kwa maana ya title sponsor, na mmoja wa mtu ambaye tunazungumza naye huyu tumesema tumweke wazi ni Vodacom kwa sababu ndo mkataba wake umeisha, na wengine ambao sio vizuri sasa hivi kuwataja kabla hatujafikia makubaliano. Tunamtaja Vodacom kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ligi, kwa sababu watu wanaripoti kama amekwisha ondoka, si timu zimekuwa 20 ndio maana ameondoka, lakini usahihi na ukweli ndio huo. Mmoja wa watu ambaye tunazungumza naye ili aendelee kuwa title au apate haki hizo za mdhamini mkuu wa ligi ni Vodacom.
Wakati huo Wambura amesema kuanzia msimu ujao wa ligi kuu watoto chini ya umri wa miaka 18 wataingia viwanjani kutazama mechi za ligi hiyo kwa nusu ya kiingilio cha bei ya chini ya mtu mzima.
Tumeamua kuintroduce tickets za watoto au tiketi za Yoso. Wale wanaokumbuka enzi za Fati kwa kuna tiketi za Yoso kwa ajili ya watoto kuingia mpirani, lakini ziliondolewa wakati huo kutokana na sababu za wakati huo. Kwa hiyo sisi tumeamua kuzirudisha zile tiketi, na hizo tiketi zitakuwa zinawahusu watoto. Na tunajua umri wa mtu mzima unaanzia miaka 18, kwa hiyo maana yake watoto hapa tunamaanisha miaka 17 na kuteremka chini. Lakini tunawatambuaje sasa watoto? Tunawatambua vile vile, kitambulisho chetu cha mwisho ni kitambulisho cha mwanafunzi wa shule ya sekondari. Kama mwanafunzi wa shule ya sekondari anakuja ananunua tiketi ya mtoto na ana kitambulisho, tutamruhusu kuona mpira. Na bei ya tiketi ya chini tumesema itakuwa ni nusu, kwa maana bei ya tiketi ya mtoto itakuwa ni nusu ya kiwango cha chini cha kuingilia mpirani kutokana na aina ya mechi. Mfano mechi yetu ya kawaida ya ligi kuu kiingilio cha chini ni shilingi 3000. Kwa hiyo maana yake tiketi ya Yoso itakuwa ni 1500. Na wale wazazi ambao wanawanunulia watoto wao hizo tiketi au wanakuja nao uwanjani, maana yake watalazimika kukaa nao kwenye jukwaa hilo la kiwango cha chini kabisa cha kiingilio, sababu hatutaki kuruhusu kwamba mzazi ananunua tiketi ya VIP afu anamnunulia mwanae tiketi ya Yoso anataka kwenda kukaa naye VIP. Hilo halitawezekana na hatutaliruhusu.
Michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA ya kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwakani kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 leo ilikuwa katika mapumziko na kesho itaendelea kwa Tanzania kucheza na Sudan. Esther Bilamalisa na taarifa zaidi.
Baada ya kuanza vizuri michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA ya kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwakani kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 kwa kuifunga Burundi mabao 2-1, Tanzania Alhamisi hii itacheza na Sudani katika mchezo wa kundi A wa michuano hiyo. Ikiwa chini ya kocha Oscar Milambo, Tanzania ambayo mwakani itakuwa mwenyeji wa kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 imejipanga kufanya vizuri katika mchezo huo wa Alhamisi utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika kundi A, Tanzania ina pointi 3. Katika nafasi ya pili huko Rwanda iko kileleni na pointi 6 ilizozipata baada ya kuzifunga Sudani na Burundi. Ijumaa katika michuano hiyo katika kundi B, Sudani Kusini itacheza na Uganda saa 8 mchana na jioni saa 10 Djibouti itacheza na Kenya. Mechi hizo zote zitachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex.
Mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sports Club jioni ya leo imeifunga Arusha United ya ligi daraja la kwanza mabao 2-1 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika jiji la Arusha. Ramadhani Mvungi na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wakiwa mbele ya mashabiki lukuki waliojitokeza hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid, timu ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam kama ilivyokuwa imetazamiwa na wengi, ilionyesha ukomavu mkubwa katika mchezo huu wa leo kwa kucheza pasi fupi fupi na washambuliaji wake hususan Emmanuel Okwi ambaye ametupia goli mbili siku hii ya leo kuonekana kuwa hatari zaidi.
Dilunga penyeza maridadi sana kwa Emmanuel Okwi. Okwi! Emmanuel Okwi naye pia si mgeni kwa wapenda michezo. Amadi jaza mpira mrefu ndani kule, bado yupo papatu ile. Ali Kabunda Kagere jaza ndani, kuna Dilunga. Okwi, goli la pili kama maskara tu hivi.
Bila shaka mwalimu Fred Felix Minziro wa Arusha United wanautalii atakuwa na jambo la kuwahusia vijana wake baada ya kukosa mbinu mbadala licha ya kufanikiwa kupenyeza mipira mirefu zaidi, na ndio ilikuwa mbinu yao katika mchezo huu wa leo dhidi ya Simba. Hadi mwisho wa mchezo huu vijana wa Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wanaibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya goli 1 ya Arusha United wanautalii. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Nyingine, uongozi wa klabu bingwa soka Tanzania bara Simba imefanya ukaguzi wa nyasi bandia zilizopo katika bandari ya Dar es Salaam na kuthibitisha ubora wa nyasi hizo zitakazotumika katika ujenzi wa uwanja wa timu hiyo uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kwake Mohamed Mohamed.
Kaimu Rais wa Simba Salim Abdallah amesema wapo katika maandalizi ya ujenzi wa uwanja wa mazoezi katika eneo la Bunju lililopo jijini Dar es Salaam. Hivyo wamekagua na kuthibitisha kuwa nyasi hizo bado zina ubora, hivyo zitatumika katika ujenzi wa uwanja huo.
Tulikwenda kuzikagua kwa maana kwamba tunaangalia ubora wake. Je, ziko katika ubora? Tumekwenda kuziangalia ziko katika ubora, kwamba sasa tunaweza tukazitumia, na mipango iko mbioni. Nafikiri within 2 weeks nyasi hizo zitakuwa zimekuwa cleared. Kwa hiyo itaturahisishia sisi kuweza kuendelea na mipango yetu ya maendeleo.
Hivi karibuni Simba ilitangaza kuwa itatumia fedha za udhamini ilizozipata kutoka kampuni ya A1 Products kiasi cha shilingi milioni 250 katika ujenzi wa uwanja huo ambao ujenzi wa awali ulisimama mwaka jana. Wakati huo huo, Salim amesema watatumia katiba mpya ya mwaka 2018 katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Unajua, unapotengeneza katiba mpya automatic ile ya zamani kwanza inakuwa imekufa. Na sisi tayari tunayo katiba yetu mpya ya mwaka 2018. Kwa hivyo uchaguzi huu utaendeshwa kutumia katiba yetu mpya ya mwaka 2018 kwa sababu ndio katiba tulionayo kwa sasa.
Kikosi cha timu ya soka JKT Tanzania kimesema kinatambua msimu ujao una timu 20 tofauti na msimu uliopita, hivyo wao wamejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wao. Kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime akiwa katika mazoezi ya timu yake amesema hana wasiwasi na wachezaji wake kwani wote wana uzoefu wa ligi kuu. Spotlight Timzo Karugila na taarifa zaidi.
Ni mafande wa timu ya JKT Tanzania ambapo takriban mwezi mmoja na nusu walikuwa wakijifua. Walianza na ufukweni hapa jijini Dar es Salaam, lakini baadaye wakaelekea kule mkoani Mbeya, maeneo ambayo kwa hivi sasa ni mkoa ambao una baridi, lengo ikiwa ni kutafuta stamina ya kutosha na pumzi. Na hivi sasa tayari wamerejea hapo juzi hapa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo unaweza ukaona katika uwanja wa Uhuru wakiendelea kupasha, na huenda pengine wakatumia uwanja huu katika msimu huu unaokuja. Na wameamua kurudi Dar es Salaam kwa lengo moja tu, kwa sababu mechi tatu za mwanzo wakianza na timu ya KMC hapa jijini Dar es Salaam, wataanza kukipiga hapa nyumbani, lakini timu hii imefanya usajili, kuna mabadiliko. Tumsikilize kocha anazungumziaje, lakini pia na wachezaji wanaitazamaje ligi kwa ujumla.
Tuna wachezaji kadhaa wapya, lakini wengi ni wachezaji wazoefu. Kwa mfano Nasoro Kapama, Mwenye Kazi Moto, Al Nasoro, Ni wachezaji wazoefu kwenye ligi kuu, kwa hiyo naamini kabisa kwamba haiwezi kuniwia vigumu kuwafanya waendane na falsafa ya JKT. Kwa hiyo naamini kabisa kwa the way ambavyo wanafanya na wamepokea maelekezo, watakuwa ni chachu na mafanikio makubwa kwa JKT. Vijana wana nguvu nyingi sana, wanaweza kucheza michezo mingi mfululizo. Kwa hiyo tumejipanga kulingana na idadi ya timu kwenye ligi.
Tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana, japokuwa ligi itakuwa ngumu sana kwa sababu inakuwa ndefu, imezidi na kipindi kilichopita kile zaidi ya timu 19. Kwa hiyo tupo tayari kwa maandalizi ambayo tunafanya, tuko tayari kupambana.
Kiukweli sisi tumejipanga vizuri, mambo mengine tumwachie Mungu tu, yeye ndo anajua hatima yetu, lakini sisi tuko vizuri binafsi.
Tulivyoona timu zilivyojiandaa, pia sisi tumejiandaa zaidi. Kwa hiyo timu tunaamini timu yetu ni nzuri na tutafanya vizuri katika ligi hii hapa. Na imani na tutachukua nafasi kwa sababu tulipoteza, tulishuka sisi. Kwa hiyo tumechukua ile kama changamoto ya kufanya vizuri katika ligi inayoanza.
Msimu huu 2018 2019 utakuwa na jumla ya timu 20 na kila timu imefanya usajili wa kutosha. Tutegemee nini msimu ujao? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC leo Jumatano wamehitimisha kambi yao ya siku 16 nchini Uganda ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu soka Tanzania bara. Tupate taarifa zaidi.
Azam FC wamehitimisha kambi hiyo kwa kufanya mazoezi ya mwisho Jumatano hii kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 8 mchana kwenye uwanja wa KCCA. Mara tu baada ya mazoezi hayo, kocha msaidizi Juma Mwambusi alitoa tathmini ya jumla ya kambi hiyo.
Mazingira ya kambi yalikuwa mazuri, lakini bado tulikuwa tuna hali ngumu ya kuweza kupata viwanja vya kuweza kufanya mazoezi kwa ile ambayo tulikuwa tumetarajia sisi, na mechi ambazo tulikuwa tumeomba, bahati nzuri tumefanikiwa chache na zingine hatujafanikiwa, lakini kikubwa tumeshaona mapungufu yetu tulionayo, na tumeona wachezaji wanahitaji mazoezi ya namna gani na mbinu za namna gani, ili tunapoenda kuanza ligi tuwe katika maandalizi ambayo tunaona tumeyachukua yatafaa kupambana katika ligi kuu.
Azam FC wamecheza mechi tatu za kirafiki nchini Uganda ambazo nahodha Aggrey Morris amesema zimeongezea kujiamini zaidi.
Wachezaji wamefurahia kempu na wameongeza kujiamini zaidi. Hii ndivyo inavyotakiwa katika kama timu inatakiwa kipindi cha maandalizi itoke kwenda kutafuta nje mechi ili kujiandaa kupata kupima timu yako, kupata kujua iko jinsi gani timu.
Azam FC ilisafiri na wachezaji 27, lakini kati yao watatu wamepata majeruhi wakiwa kambini humo.
Wachezaji watatu ndio walipata majeruhi wakati tukiwa hapa. Wa kwanza Kimwaga pamoja na Idi Kipagwile, na katika mechi yetu juzi na Express vile vile Daniel Yanga alipata tatizo kwenye msuli wa paja, lakini wote wako katika matibabu na wanaendelea vizuri. Na Donald Ngoma vile vile ambaye yuko katika programu yake ya kuimarisha misuli ya paja ameimaliza ile program leo.
Azam FC wanatarajiwa kurudi Dar es Salaam Alhamisi mchana, ambapo watapumzika na kuanza mazoezi Jumapili kwenye uwanja wa Azam Complex ulioko Chamazi kwa ajili ya kujiandaa na ligi.
Na basi taarifa ya Azam, tuendelea moja kwa mapumziko, tutarejea na matayarisho ya Ligi Kuu soka Tanzania bara. Ni mshike mshike viwanjani, ni awamu ya pili, na tuende katika klabu ya Singida United ambayo leo hii imetambulisha jezi zake mpya itakazotumia katika msimu ujao wa michuano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu soka Tanzania bara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Rahab Fred.
Kampuni ya Sports Master imeendeleza udhamini wake kwa timu ya soka ya Singida United, ambapo kwa pamoja wametambulisha jezi za timu hiyo zitakazotumika kwa msimu ujao. Jezi hizo zipo za mazoezini zitakazovaliwa katika mechi za nyumbani na ugenini, pia za kupashia misuli moto kabla ya mechi za timu hiyo kuanza katika viwanja mbalimbali nchini.
Sisi pia tumejiridhisha kwamba hawa ni watu ambao wanaweza wakaibeba logo ya Singida United na enda kuzalisha kitu ambacho kina ubora. Kwa wameenda kuzalisha jezi mbili. Jezi ambazo wamezalisha jezi ya nyumbani ambayo sisi tunaitambulisha kama jezi yetu ya nyumbani, jezi ya blue. Lakini tuna jezi nyingine ya away ambayo itakuwa ina rangi ya kijani na njano. Hii inabeba logo ya klabu kwa sababu mkoa wa Singida United ni mkoa ambao unawakilishwa na zao la alizeti kama wazalishaji wakubwa wa zao la alizeti.
Wadhamini hao Sports Master wamesema watatumia haki za kisheria katika kutumia nembo ya Singida United katika uzalishaji wa jezi na vifaa vingine vya michezo vya timu hiyo.
Kusudi kubwa la kuingia mkataba ni kujaribu kufanya biashara na kuvisaidia vilabu vya Tanzania, kwa sababu tunajua kuna changamoto kubwa sana ya kimapato, na sisi kama wadhamini, sio wadhamini, ni sisi ni kit manufacturer, kwa maana ya kwamba tutatumia haki za kisheria za timu ya Singida United kuzalisha vifaa vyao. Kwa hiyo ni kama tunafanya biashara na Singida United, lakini tunagawana in a certain percentage kwa ajili ya hiyo biashara.
Katika hatua nyingine, Singida United imeipongeza Bodi ya Ligi Tanzania TPLB na Shirikisho la Soka la Tanzania TFF kwa timu mwenyeji kupata mapato yote katika mechi husika ya Ligi Kuu Bara.
Haiwezekani leo Simba anakuja kwenye mechi Singida, robo tatu wa mashabiki walioko pale they support Simba. Fedha anazozitoa tunagawana na Simba. So Singida United inabaki kuwa ya baadaye baada ya Simba kuondoka au Yanga kuondoka. Licha kwamba atapoteza mashabiki wachache kwa siku hiyo tu kuisupport hiyo timu, but fedha watakuwa wametuachia na vilabu vyetu vitainuka.
Wa Simiyu tayari umeshaanza maandalizi ya mashindano ya mpira wa kikapu kitaifa ambayo yanatarajiwa kufanyika mkoani humo mwishoni mwa mwaka huu. Hayo yamebainishwa na katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Simiyu Bakari Ramadhani, ambapo amesema maandalizi hayo ni pamoja na michakato ya mkoa kupata timu itakayowakilisha katika mashindano hayo. Tupate taarifa zaidi kwake Rehema Evans.
Katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Simiyu anasema tayari mzunguko wa kwanza wa ligi ya mpira wa kikapu ya mkoa umekwisha malizika. Mzunguko wa pili utaanza hivi karibuni, lengo kuu ikiwa ni kupata wachezaji watakaowakilisha mkoa wa Simiyu katika mashindano ya kitaifa.
Kwa sasa katika ligi yetu ya mkoa tumeanza raundi ya kwanza na tunatarajia kucheza tena raundi ya pili ambapo itakuwa ni final kwa ajili ya kuweza kupata bingwa mkoa na hatimaye kuunda timu ambayo itashiriki katika mashindano haya makubwa ya kitaifa katika mkoa wetu wa Simiyu.
Wakiendelea kujinoa kwa ajili ya kuwania nafasi ya kuwakilisha mkoa, baadhi ya wachezaji wa Bariadi Basketball Club wanaeleza namna walivyojiandaa kuwakilisha mkoa kama wenyeji wa mashindano hayo kitaifa.
Matarajio yetu tumejiandaa vizuri, tuko vizuri, na kwa sababu tumepata nafasi ya pekee sasa hivi kwamba mkoa wetu unakuwa una host mashindano, kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na tuko vizuri kwa kweli.
Kupitia mashindano haya tunapenda kutoa wito na rai kwa viongozi wetu hasa wa kimkoa, tukihitaji wawe karibu nasi kwa maana ya kutudhamini na kutuunga mkono kwa ajili ya kufanikisha shughuli iliyo mbele yetu. Na pia wasije Simiyu wakihisi au wakidhani kwamba Simiyu hakuna timu ya basketball. Sisi sio washiriki, tunaenda kushindana.
Kama mwenyeji wa mashindano haya ya kitaifa, katibu anaeleza maandalizi yanavyoendelea ikiwemo suala la miundombinu.
Maandalizi yameanza vyema na ukarabati na ujenzi wa viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano haya yanaendelea, na tuna imani mpaka takriban mwishoni mwa mwezi wa 9 basi kiwanja ambacho kitatumika katika mashindano haya kitakuwa kipo tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi thabiti ya kuweza kufanikisha mashindano haya ya kitaifa.
Timu zilizoshiriki mzunguko wa kwanza ligi ya mkoa ni pamoja na timu ya Mwanuzi, Mwandoya, Maswa na BBC kutoka wilayani Bariadi ambayo iliibuka mshindi wa mzunguko huo. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Saa 4 usiku huu leo hii timu za Real Madrid na Atletico Madrid zote za Hispania zinapambana katika mchezo wa UEFA Super Cup utakaochezwa kwenye uwanja wa Lilleküla uliopo katika mji wa Tallinn nchini Estonia. Mchezo huu hukutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya ambaye ni Real Madrid na timu ya bingwa wa Europa League ambaye ni Atletico Madrid. Mwamuzi atakayechezesha mchezo huo ni Szymon Melkic, raia wa Poland, ikiwa ni mwendelezo wa michuano hiyo. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo kule Mwanza, siku chache tu kabla ya kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amezitembelea kambi za klabu za Mbao FC na Alliance Schools za kushiriki ligi hiyo na kuwataka wachezaji kujituma ili kuleta sifa katika mkoa wa Mwanza katika ligi ambayo inaanza hivi karibuni. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Mapema asubuhi, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anaianza siku kimichezo kwa kuongea na viongozi na wachezaji wa klabu ya Mbao kwenye uwanja wao wa mazoezi uliopo Sabasaba wilayani Ilemela.
Sisi tunachotaka either tupande twende juu kwenye top 5 au tuingie top 3 zile au tusiwe na wasiwasi.
tucheze kwenye nafasi Tuondoke huku chini.
Kisha akaelekea Mahina kunako kambi ya watoto wa Jiji Alliance Sports Club, ujumbe wake ukiwa ni ule ule wenye lengo la kuwatia shime wachezaji.
Nyinyi wote Alliance na Mbao mnabeba bendera ya mkoa wa Mwanza. Kwa sisi tungependa Jumatano tuone mpira. Nchi yetu ina uhaba wa kutuonyesha, timu zetu za ndani zina shida ya kutuonyesha mpira. Tunaomba walimu, tunaomba tuone mpira.
Hakika ujio huu unaelezwa kuwa ni fahari na faraja kwa wachezaji na viongozi wa klabu hizi mbili za jiji la Mwanza. Lakini mbele ya kamera za wanahabari, viongozi wa vilabu hawakusita kufuata nyayo za Mwamba Ngoma.
Kwa naamini kwamba ujio wake wa leo hapa na ikizingatia Jumatano ijayo tuna mechi na Mbao FC, basi nadhani ni nafasi nzuri sana, yani ni neema kwetu kwamba naamini kwamba tarehe hiyo tuna uwezekano mkubwa sana kuchukua hizo pointi 3.
Katika timu yangu sina majeruhi ambaye anaweza akakosekana katika mchezo huu. Wachezaji wangu wote wako safi. Kikubwa kilichobaki ni kusubiria muda tu.
Timu za Alliance na Mbao FC zinatarajia kufungua pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara Agosti 22 zikiwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa, mchezo unaotarajia kuvuta hisia za mashabiki wengi wa soka. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na basi hiyo ikiwa ni kuanza kwa ligi tarehe 22, lakini nikumbushe tu tunakuletea mchezo wa moja kwa moja wa michuano ya Ngao ya Jamii ambao utapigwa tarehe 18 kati ya Simba na Mtibwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Kwa hivyo ndio tunaelekea katika kuanza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.